Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Israeli, tunafahamishwa kwamba mkuu wa kijasusi wa jeshi la nchi hiyo amejiuzulu akisema alichukua jukumu la kushindwa kabla ya shambulio la Hamas dhidi ya Israeli mnamo Oktoba 7 mwaka jana. Jeshi la ulinzi la Israeli IDF lilisema Meja Jenerali Haron Aliva atastaafu pindi mrithi wake atakapochaguliwa. Katika barua alikiri kwamba kurugenzi yake ya ujasusi haikutimiza kazi waliokabidhiwa. Yeye ndiye mtu wa kwanza mkuu kujiuzulu kutokana na shambulio hilo ambalo lilikuwa baya zaidi katika historia ya Israel. Wanajeshi na maofisa wa ujasusi wa Israeli walikosa au kupuuza maonyo mengi kabla ya mamia ya watu wenye silaha wa Hamas kuvunja uzio wa mpaka wa Gaza siku hiyo na kushambulia jamii za karibu za Israel, kambi za kijeshi na tamasha la muziki. Takriban wa Israel 1200 na raia wa kigeni waliuawa na wengine 253 walirejeshwa Gaza kama mateka kulingana na hesabu za Israel. Israeli ilijibu kwa kuanzisha vita vyake vikali zaidi kuwahi kutokea huko Gaza kwa malengo ya kuangamiza Hamasi na kuwakomboa mateka. Zaidi ya Wapalestina 34,000 huko Gaza, wengi wao wakiwa watoto na wanawake, wameuawa katika mzozo huo. Wizara ya Afya ya eneo hilo inayoendeshwa na Hamas inasema. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.